Katika kitabu cha Tobiti sura ya 8 aya ya 4 mpaka ya 8. Tobia alimwambia Sara, tumwombe Mungu atuhurumie. Ndipo Tobia alipoanza kusema, E Mungu wa baba zetu, umehimidiwa na jina lako tukufu takatifu limehimidiwa milele. Na tumfanyizie msaidizi wa kufanana naye. Na sasa, e Bwana, simwiti huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika kweli uamuru nirehemiwe, hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Neno la Bwana.
Sasa huu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, kutoka katika mifupa yangu. Sasa huu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, kutoka katika mifupa yangu. Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 13 mpaka ya 15 na aya ya 17 mpaka ya 20. Mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili, naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake linakamilika ndani yetu. Haleluya.
Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 6 hadi ya 9. Yesu alisema, tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu, Mungu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Malengo ya ndoa yako matatu. Zunguka uzungukeko, ufanye chochote unachofanya katika ndoa, matatu ambayo kwayo unaweza ukaenda mbinguni au tofauti na mbinguni. Tunaelewana pasi na nani na desi. Yako mangapi? Matatu. Matatu. La kwanza tunafanya kwa Kilatini. La kwanza linaitwa bonum fidei. Ya pili inaitwa bonum sacramenti. Umeona? Kwa hiyo kuna bonum fidei, alafu bonum nini? Sacramenti. Halafu ya tatu inaitwa bonum proris. Leo lazima wote mjue